Agnes, poleni kwa kupoteza mchezo, lakini hongereni pia kwa kumaliza mchezo salama. Bado hali sio nzuri kwenu kwa kuendelea kuzitafuta alama tatu na kujiweka vyema kwenye msimamo. Nini changamoto?
Kwanza nishukuru kwa kumaliza mchezo salama, lakini niseme ni matokeo ya mpira. Kwenye mpira kuna matokeo kama hivyo matatu. Sisi tumefungwa leo, haimaanishi kwamba tutashuka daraja au tutafanyaje, lakini kuna mechi nyingi, ina maana tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kufanyia kazi changamoto ambazo tulikuwa nazo, tutakwenda kwenye mechi nyingine tukiwa imara zaidi na kwenda kupata matokeo.
Ulionekana kufanya kazi kubwa zaidi na kukosa msaada kwa wenzako. Unadhani wapinzani wenu waliwasoma vizuri kiasi kwamba kuwahimili?
Nafikiri unapocheza kila siku tunapocheza, nafikiri kila kocha huwa anafuatilia kwenye mechi na hata sisi tumefanya hivyo na wao pia wamefanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema labda kwao waliweza kwetu sisi kutuwini, lakini haimaanishi kwamba sisi tutakuwa tunakata tamaa, lakini kikubwa ni juhudi ya kwetu sisi na kwa mchezaji mmoja mmoja ili kuweza kufikia lengo ambalo tumetegemea.
Kutokuwa na matokeo mazuri mfululizo, hii inawaumiza kiasi gani kama wachezaji?
Kiukweli lazima imuumize kwa kila mtu, lazima aumie kwa sababu sio matokeo ambayo tunahitaji kushinda. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aumie, na ndio maana unaona hata tulipotoka uwanjani hapa unaona baadhi ya wachezaji pia wamelia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza na kinatuuma zaidi.
Mnawaahidi nini wananchi?
Wananchi wasikate tamaa, waendelee kuja kuisupport timu kwa sababu hii ni timu yao, wasiichoke kutokana na ni kipindi tu ambacho kinakuwa ni kigumu, lakini naamini kwamba mbele utakuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo.